Shanga yatolewa katika mapafu ya mtoto Muhimbili kwa njia ya kamera. Wazazi wa aswa. Wazazi wameaswa kufuatilia michezo ya watoto kwa karibu zaidi na kuwazuia kuweka vitu mdomoni, puani pamoja na masikioni ili kuwaepusha na madhara mbalimbali ikiwemo madhara ya kifo au kudumu. Kauli hiyo imetolewa na jopo la madaktari bingwa wa upasuaji wa kifua na moyo, mapafu na mfumo wa upumuaji wa hospitali ya taifa Muhimbili ambao wameshiriki kuondoa shanga ya plastiki iliyokuwa imekwama katika pafu la kulia la mtoto huyo mwenye umri wa miaka 5. Daktari bingwa wa mapafu na upumuaji Dr. Mwanaada Kilima amesema shanga hiyo iliingia kwenye mapafu baada ya kumpalia mtoto aliyekuwa akiichezea mdomoni takriban mwezi mmoja uliopita. Dr. Kilima amesema mtoto huyo alitaabika tangu wakati huo kwa kikohozi na kupumua kwa shida, huku njia mbalimbali zikitumika kujaribu kuitoa na kugonga mwamba, ndipo wataalamu wa mapafu walipofanikiwa kuitoa bila madhara yoyote. Nukuu, tulitumia mpira laini wenye kamera ya video ya mapafu na kifaa cha kukamatia na kufanikiwa kuitoa, hivyo kumwepusha na upasuaji mkubwa ambao ungesababisha ama kutoa pafu au sehemu ya pafu. Mwisho wa nukuu, alisema Dr. Kilima. Dr. Ramazan Hamis, bingwa wa upasuaji wa kifua na moyo, ndiye aliongoza jopo hilo kwa kushirikiana na Dr. Charles Komba, bingwa wa upasuaji wa kifua, pamoja na Dr. Mwanaada Kilima, bingwa wa mapafu na mfumo wa upumuaji. Rehema Alifa, Uhondo TV.